Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Oya, se una moto, uko fire. Dawa yako ni dawa gani?
Noma.
Tujakaa vizuri Alikiba kwenye featuring. Tujakaa vizuri Nandy Remix. Tujakaa vizuri Marioo.
Yeah.
Dawa yako ni dawa gani? Tuambie basi wewe unakoenda.
Yeah. Dawa itakuwa kali, si ndio?
Ah, wa? Chezo.
Yeah, kusema kweli hiyo dawa bwana nilipewa na brother yangu mmoja hivi anaitwa King Kiba.
Chezo. Okay.
Aliniambiaga ukitaka kufanya vizuri fanya mziki mzuri. Nadhani mziki mzuri ndio dawa ambayo alinifundisha niitumie mara nyingi. Alisema hii dawa haito expire hata siku moja.
Oh yeah.
So make sure unafanya production nzuri, unaimba vizuri. Wako watu watapenda unachokifanya na watakusupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na ile yale maneno na ile dawa ndo mpaka sasa hivi inanipa hii energy sasa ya kuwa naendelea. Kwa hiyo nashukuru sana kusema kweli, mimi pia naona inasaidia.
Okay. Sema back to back zimekuwa nyingi sana.
No.
Yeah, sure.
Yaani toka tumeanza napendwa sijui single sijui nini, yani tumekuwa tunatoa ngoma baada ya ngoma. Nadhani hata hautupi hata gap la miezi mitatu.
Yeah, sure.
Umeelewa? Nini sababu ya kuwa unatupa ngoma hata baada ya mwezi umeachia dude, mwezi umeachia pia ngoma nyingine? Hauhisi kama mashabiki, mimi nikiwemo, kama ile ngoma umenishika ile yenyewe original ilipaswa nisikilize kama mwaka mzima hivi?
Yeah, sure.
Nini kinasababisha unatoa ngoma back to back?
Kwa sababu ya kwanza mimi nilitoa ahadi ya kufanya back to back.
Okay.
Mara nyingi watu wamekuwa hawatimizi ahadi ambazo waga wanazitoa. Mimi niliamua niwe mkweli kwenye ahadi zangu.
Okay.
Kwa hiyo ningesema nafanya back to back afu nakaa mwaka mmoja natoa ngoma mbili, yani sijui kama ingekuwa sawa. Hiyo kwanza, lakini pili nadhani mashabiki pia wanahitaji kunisikia mara nyingi kwa sababu mimi sina playlist kubwa.
Okay.
Ila kwa hiyo ili kutengeneza playlist kubwa lazima uwe unafanya nyimbo mara kwa mara. Lakini kingine ambacho nazingatia pia kama nilivyosema, sileti tu nyimbo ili mradi. Najitahidi sana kuleta muziki mzuri ili mradi hata zinavyokuwa nyingi still bado thamani yake na utamu wake uendelee kuwepo.
Okay.
Yeah, sure.
Nakubali sana.
Nataka nifahamu sasa hivi ndio kwenye production, kwa sababu kwenye production hatukusikii sana.
Yeah.
Uko busy sana kutengeneza kazi zako, lakini pia uko busy kutengeneza hiyo playlist ambayo unataka mashabiki zako wawe nao. Ni vipi?
Ukweli ni kwamba uzuri wa production hata kama unarekodi kila siku, zoezi la kutoa wimbo ni zoezi la mwanamuziki mwenye wimbo wake, sio la producer. Kwa hiyo mimi kiwango changu cha kurekodi kimebaki pale pale.
Okay.
Isipokuwa wasanii kuleta nyimbo ambazo mimi nimefanya kwa kipindi hiki ndio wamekuwa hawajaleta. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote kwenye utendaji wangu, ila wao kwenye uwasilishaji wa ngoma zao kwa mashabiki zao ndo zimekuwa sio za kwangu.
Okay.
Okay.
Imeshatokea hata siku moja ya kwamba uko na session yako, kwa sababu sio ngoma zote ambazo ana produce mwenyewe. Kuna ngoma zingine ana produce LG, ana produce maproducer wengine.
Yes. Yeah. Yeah, kina Rome na wengine.
Ishatokea kwamba una session na msanii na mlipanga, alafu na wewe una session pia kwenda kurekodi, yani mkanganyiko kama huo ishawahi kutokea, na unawezaje kuhandle hicho kitu?
Hapana, kwa sababu mimi session yangu haiwezi kuingiliana na mtu. Mimi uje msanii akiwa amenunua session, mimi session naweza kufanya muda wowote kwa sababu mimi kama Mike tu, mimi naishi zangu studio.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa niko free muda wowote naweza kufanya kazi zangu. Mimi kazi zangu nafanya muda ambao nakuwa niko free nikiwa sina kazi nyingine yoyote. Yaani sio eti nina session, msanii pia ana session, na huwa session ya msanii naweza kufanya session yangu mimi hata kama ina kipaumbele, lakini ya msanii nahisi ina kipaumbele zaidi kwa sababu production kwangu ina kipaumbele kikubwa sana kwa sababu ndio imenileta hapa nilipo.
Yes. Okay.
Yeah, sure.
Mara kwanza ulikuwa unazungumza, alikwambia mganga wako nani, ukasema Alikiba alikwambia inabidi utoe ngoma kali sana, hicho ndio kitu pekee ambacho unaweza kusurvive kwenye muziki.
Yeah.
Hajawahi kudokezea story yoyote ya kukaa naye, kufanya naye kazi chini ya record label ambayo yeye anaifanyia kazi kwa maana Kings Music?
Hatujawahi kudiscuss kusema kweli, lakini nadhani sio wazo baya, na mimi pia unajua ule mwamvuli ni mkubwa sana. Mwamvuli ambao ukikufunika katikati hapa, upepo wake, ubaridi wake unakufanya kidogo maisha yawe rahisi kwenye hustling za muziki.
Yeah, sure. No.
Mimi nampenda sana Alikiba sana, miongoni mwa mashabiki zake wakubwa sana. Na Kings Music ni familia yangu, nimefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kuzungumza hilo, lakini sio sehemu mbaya kabisa.
Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Hivi ukichitiwa na mpenzi wako unakuwa una feel vipi?
Nalia.
Ah, machozi.
Hey.
Mungu analia machozi. Kweli eh.
Unajua na ukweli ni hivi, watu wengi sana wanaamini wanaume waliagi, na wanaume wengi sana wapendagi kulia. Kuto kulia kuna kutengenezea maradhi mengi sana kwenye mwili wako. Ndio maana ukichunguza kwenye maisha ya ndoa mwanamke na mwanaume, mara nyingi waga wanaume wanafariki wanaacha wake zao, kwa sababu wanaume wanapenda sana kujikaza na vitu vyao, kuvifanya viume ndani.
Oh yeah.
Okay.
Wenzetu mna bahati ya ukikwazika unaweza kulia, unaweza ukazima tu mic kutoka nje ukayamwaga machozi mengi sana.
Yeah.
Nje mbali.
Hapo hapo si ndio?
Hey.
Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia ukijua mimi mwanaume ni strong, ni jasiri, kulia pia ni ujasiri kwa sababu sio kitu rahisi.
Okay.
Oh yeah.
Mara mwisho umelia nini? Kwa sababu ya mapenzi.
Mara Sikumbuka sababu kipindi hajanichapa chapa. Unajua yeah, so yeah, kipindi hiki hajanichapa kwa sababu si unajua ukiwa single tena unalia mapenzi unamlilia nani?
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo hivi siku za karibuni sikumbuki kusema kweli.
Oh, yeah.
Yeah.
Nicole ana play party vizuri eh?
Hapa sasa naingia kwenye mapenzi au nini?
Sasa tunaongelea mapenzi hapa jamani.
No, yeah.
Nicole
Yeah, ana play part vizuri kama mshikaji, sio mpenzi wangu kwa sababu. Kwa hiyo hamna part nyingine.
mara hii. Mocco mara hii jamani.
Kwani mimi nilisema?
Mocco tunakuwekea maneno mdomoni sisi. Planet Bongo ulikuja hapa.
Nikasema
We kaka.
Kasema yeye ndo barafu wa moyo wake.
Jamani tukamuuliza kuhusiana na Nicole anaendelea vipi, tukaambiwa wako kwenye mapenzi shata shata.
astaghfirullah. Basi labda tu nirudie tena kuongea vizuri kama nakumbuka nilisema mimi na Nicole ni marafiki wazuri sana, ni familia, sio wapenzi, familia.
Okay.
Unajua familia na mapenzi vitu viwili tofauti.
Yaani nyinyi ni washikaji kabla ya zile video ambazo sisi tulikuwa tunaziona.
Yeah, big time, muda mrefu sana.
Okay.
Ni rafiki yangu wa miaka mingi, lakini sio mapenzi sasa.
Okay. Kwa nini tumeanza kumuona sasa hivi kwenye hizi ngoma kama nyinyi ni washikaji kitambo sana?
Sasa mnaambia mimi kwa mfano kama sasa hivi una muda gani hujamuona?
Nani?
Kwenye kwako wewe, kwenye wakati unamposti ni muda kidogo.
Siku mbili.
Najiuliza kwani ushikaji umeisha?
Si ndio eh? Ah, no.
Au